Machozi yako iwe mali yako,
Hiki sio mali yangu.
kimehifadhi machozi yako, na wewe kihifadhi.
Sihitaji kuwa na kumbukumbu tena. Kumbukumbu ndio mwanzo wa kupenda tena.
Iwe ishara ya moyo wangu kwako, ni hifadhi.
Wanaume wote ni wale wale. Najua nitaumia tena kama nilivyoumia.
Haiwezi kuwa. Mapenzi yana nguvu ya kipekee sana. Nakupenda sana mpenzi, japo sidhani kama na mimi nakupenda. Nalithamini chozi lako, licha ya mikono yangu imekumbatia kitu kingine. Katika dunia hii wanawake ni wengi sana, lakini moyo wangu umekuchagua wewe. Na nilivyosema nakupenda, na maanisha nakupenda. Niamini mpenzi, nakupenda sana. Naomba unielewe nachokueleza. Nakupenda mpenzi sana. Nakuja sasa hivi sasa. Dakika moja. Usinione basi na wewe. Sawa? Nakupenda. Haya.
Aliyevua nguo mbele yako, huyo ni zaidi ya kichaa. Hivyo unapaswa kumheshimu na kumjali pia, na endapo akipona atasahau kila kitu. Upofu wa mboni zangu nilipona tangu zamani, ila nilikuwa nafuata hatua zako tu basi. Linda, kila mwanaume anavaa suruali, hivyo unapaswa kuwa makini sana.
Bora laana ya ulimi kuliko laana ya machozi. Hata mimi pia ni mwanamke.
Hivi ni kweli nimeshindwa kutafsiri hitaji la moyo wangu?
Pole sana mwanangu, nimesikia kila kitu hapa. Ulihisi kwamba hao wanawake hawatakuja kujuana? Unadanganya watoto wa mwanamke mwenzangu, unawadanganya kwamba huyu mwanamke unampenda, huyu unampenda. Hiyo ni tabia nzuri? Na hii ndio ilikuwa hatima yako leo. Nimesikia kila kitu. Kijana, ukiona mwanamke amekupenda na akakujali akakuheshimu, unatakiwa na wewe umheshimu. Lakini wewe hukuwahi kuwaheshimu watoto wa kike, ndio maana uliwafanyia hivyo. Nimekupa pole tu, lakini usione kwamba nimekupa pole nimekuonea huruma. Sijakuonea huruma kabisa. Huwezi kuchezea watoto ukamfanya huyu unampenda, huyu unampenda, wanapoteza muda wao. Wasichana wote wanakupenda, unakuja kuwadanganya. Sasa mwisho wa siku hatima yako umeiona. Nataka nikwambie, badilika. Narudia kukwambia badilika. Mimi ni kama mama yako, na mama yako engeyajua yote haya, sidhani kama ingekupa heshima kama mwanao. Badilika, badilika, tafuta mwanamke atakaye kupenda kwa dhati na wewe umpende. Achana na mambo ya kijinga hayo. Nadhani umenielewa.